Asante sana Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia mchango wangu kwenye wizara hii muhimu, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Na kwa hakika nianze tu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na afya kukutana jioni ya leo. Lakini kama haitoshi niweze kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi mkubwa anayoifanya katika kuiongoza nchi yetu na kwa msimamo wake thabiti kwa kuendelea kuwahurumia wanyonge wa Kitanzania kupitia maelekezo yake aliyotoa jana. Kwa hakika ile shehena kutoka Madagascar wa Tanzania tunaisubiri kwa hamu sana ili ije kutuponyesha kabisa katika tatizo hili la corona. Na siku zote kiongozi anatakiwa kuwa na hekima na kusikiliza maneno yote na kuyachuja na kutoka na busara kubwa kama aliyotoka nayo jana Mheshimiwa Rais, na ambayo kwa kweli imetupa faraja wa Tanzania wote. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pili, katika kumshukuru Mheshimiwa Rais, sisi wana Singida juzi alitufanyia jambo kubwa. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana kwa kumteua Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Wana Singida tumefurahi sana na kwa hakika tumefarijika kwa kumleta kaka yetu kuwa miongoni mwa serikali. Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ninajua imepiga kengele, nimalizie tu kwa neno dogo kwamba mtu ukimweka kwenye goli ili akulindie goli na akaondoka ukafungwa, maana yake analaumiwa yule ambaye alikuwa amekaa golini. Niwaombe Watanzania hawa walioondoka hapa ndani hawana dhamira na maendeleo yao. Inapofika Oktoba hakuna sababu ya kuwachagua kwa sababu hawako tayari kujili kuleta maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja iliyoko mbele yetu. Asante sana.